Vijana hawa walipoonyeshwa chumba chao ambacho watakuwa wanakaa, walipiga magoti na kumshukuru Mungu, wakasali kwa uchungu sana. Basi baada ya maombi yale mazito, vijana wale wengine walionekana kuchoka na habari ile ya kuletwa utumwani katika jumba la kifalme la Babeli. Danieli yeye aliwatia moyo wenzake, akawatolea kitabu cha Yeremia, akawasomea katika Yeremia 29:10 kwamba Babeli atakapotimiza miaka 70 nitawajiria ninyi na kutimiza neno langu kwa kuwarudisha mahali hapa. Lakini Meshaki anasema miaka 70 mingi sana hiyo. Danieli anasema hapana, usiseme hivyo. Huu ni unabii wa Bwana ambao hauna budi kutimia. Basi vijana wale wakawa katika kusubiri chakula, wakaenda katika chumba maalum mezani kwa ajili ya kula. Meshaki anasema Bwana, yani kufika tu mambo ya hovyo, tumebadilishwa nguo, tumebadilishwa majina, sasa ndo mambo gani haya? Anasema mwingine anasema unabii wa Mungu tayari umetimia, Babeli lazima anguke. Haiwezekani, kwa nini tusivae mavazi yetu? Danieli anawaprizi wenzie, anawaambia jamani, tulieni. Yaani suluhisho letu hapa sisi ni kumpenda Mungu wetu. Tukimpenda Mungu wetu, tusipopunguza chochote ndani yetu, hakuna kitu ambacho kitashindikana hapa. Akiwa katika mazungumzo na ndugu yake, mara chakula kinafika, mzigo paja lile la nguruwe wanaletewa vijana hawa watatu wa Kiebrania. Danieli anauliza chakula gani hiki? Anasema hiki ni chakula safi sana. Melzal huyu kuhani anasema chakula safi sana hiki cha mfalme. Mfalme ameagiza posho ya chakula chake muwe mnakula nyie, mnatakiwa mle mnenepe, nyuso zenu zinawiri kabisa ili